Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa yake kuhusu taarifa iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia kauli ya RPC Dodoma ambaye ameweza kuelezea uchunguzi wa jeshi la polisi umefikia wapi kufuatia tukio la binti kubakwa na kulawitiwa na vijana watano inayosemekana ya kwamba walikuwa wametumwa na afande. Hapo awali jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma Tanzania David A. Misime ilitoa taarifa ya kuwakamata vijana wanne, lakini pia wawili kuendelea kutafutwa waliohusika, yaani kusuka tukio hilo na kutekeleza tukio hilo la kinyama na la kikatili. Lakini pia watu wengine walikamatwa wakiwemo waliosambaza video watu wanne, lakini pia watu wawili walikamatwa kwa kuzusha taarifa za uongo kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa amepoteza maisha, lakini pia wengine wakidai ya kwamba mama mzazi wa binti aliyebakwa na kulawitiwa amefariki kwa presha. Leo taarifa iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuwagusa Watanzania na kuibua hasira kwa Watanzania wengi ni taarifa inayodai ya kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa alikuwa ni kama kahaba, yaani malaya. Lakini pia taarifa hiyo imeenda mbali zaidi na kudai ya kwamba vijana hao waliohusika na waliokamatwa wamekiri na kudai ya kwamba hawakutumwa na afande. Jeshi la Polisi Tanzania wamekuja na nini? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda mwandishi huyo, je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa na anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na Agosti 9 mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo na kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa kutoka jeshi la polisi, lakini kubwa zaidi ni kwamba mhusika ameweza pia kuhamishwa nafasi yake ya kazi, lakini jeshi la polisi kama jinsi ulivyosikia wametoa na kudai ya kwamba kauli hiyo sio msimamo wa jeshi la polisi Tanzania, lakini pia vijana waliokamatwa leo wanafikishwa mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba RPC Dodoma amehamishwa tayari, yaani mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura amemuhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kamishna msaidizi Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, lakini nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi. Nimepitia hapa komenti za watu mbalimbali waliotoa maoni yao kufuatia taarifa hii ya jeshi la polisi. Huyu wa kwanza anasema tuwabane mpaka wamtaje huyo mtuhumiwa wa sita. Mama akaingizwa mtegoni naye kajaa vibaya mno, eti kama wavuta bangi. Kwa hiyo ukiwa mvuta bangi una haki ya kubaka. Makofi kwa IGP. Huyo RPC atupishe, hafai kuwa hapo, au huyo afande alowatuma ni yeye? Lakini pia mwingine anasema Tumesamehe sawa, ila haki tendeke na afande aliyeombwa msamaha aonekane. Lakini pia mwingine anasema haki tendeke, msisahau kama duniani tunapita. Lakini pia mwingine anasema great move, nilisikitika sana kuona mwanamke ambaye anajua uchungu wa kuzaa katoa kauli ile kwa mtoto wa mwenzie. Mwingine anasema mama wameifuta hii posti, naona kama haipo tena. Lakini pia mwingine anasema siku ikitimia hukumu nitaelewa, hata mimi niko salama nje ya hapo, hata mimi naishi kwa mashaka duniani. Lakini pia mwingine anasema hawatakiwi kumhamisha, tunaomba wampumzishe kama raia ambao kazi ya polisi ni kutulinda sisi na mali zetu, hatuna imani naye, tunaomba kwa heshima kubwa atupishe kabisa. Lakini pia mwingine anasema wakati anahamishwa huko makao makuu, akiwa njiani hawezi kuchapwa viboko vinne tu, please waziri naomba. Lakini pia mwingine anasema kuona wameonja, lakini tunataka watuhumiwa tuwaone wakiwa mahakamani kama wengine. Una nafasi pia ya kutuachia maoni yako kwa hiki, lakini jeshi la polisi Tanzania wametoa taarifa, lakini pia waziri ambaye anahusika Gwajima pia ametoa tamko na kudai ya kwamba binti ana kila haki ya kuweza kutendewa haki yake, lakini pia vijana waliohusika kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.